Kuna mmoja ambaye alikuwa Masai na mwingine Mjaluo.
Mhm.
Na yale ambaye nitasema ni kwamba ya kwanza kabisa walikuwa ni watu wana bustara sana, wana heshima, waliniongelesha kwa heshima.
Naam.
Ile tu jambo sikuwa nataka ni nguo zangu ziharibiwe, na umeziangalia kweli ziko sawa.
Kama za Sonko.
Hapana, hapana, za si tofauti, sisi yangu hii ni tofauti, unasikia? Now hata yako siwezi taka kuiguza vibaya kwa sababu nakuheshimu, unaona.
Naam. Mhm.
Lakini wakati tulipokuwa kule, kulikuwa na ofisa mmoja ule tu alikuwa anapiga simu sana sana, anapiga simu, anapigia wale ambaye tulikuwa nao, na hao ndio mkubwa wao.
Anapigia kama mtu vile.
Nimetweet hata jina yake kwa hapo hivi. Anawaambia wekeni hiyo mtu ndani, wekeni hiyo mtu ndani.
Naam.
Sasa ikafika ni ile wakati kupewa bond.
Naam.
Nilipopewa bond, wanaleta shida. Mmoja wao anasema lipe hela, mwingine anasema asilipe.
Hawataki kukupatia.
Basi mwishowe nikaambiwa nenda, kwa sababu mimi kwani nitakwenda wapi? Nikiambiwa niende kotini, where do I have to go?
You are not a flight risk.
Kwani nitakwenda wapi? Mimi bwana, mimi nitakufia hapa Kenya. Mimi nitahakikisha kwamba watu wote wote Wamasai, Wajaluo, Wakikuyu. Na sasa kwanza wacha niseme kitu kimoja.
Naam.
Mnasikia sana mimi nikipiga kelele hapa hivi nikisema ya kwamba lazima tufanye inclusivity.
Naam.
Mimi kuna watu ambaye natetea sana na wajui nawatetea. Na leo nataka kusema kinabaga ubaga.
Kinaga ubaga.
Kinaga ubaga
Nani huyo?
Wakikuyu na Wakalenjin. Kwa kweli kabisa sisi Wamasai si maskini.
Naam.
We're not poor. We're very rich people. That's why everybody comes to our land and territories.
Naam.
Sisi ni watu ambaye Mungu amebariki. Sisi ni wachache ndio, lakini tu ni kweli.
Naam.
Wewe niambie kwa sasa hii viongozi hao ambaye wanasimamia Wakalenjin, hao wanajali maslahi ya hao watu wao huko chini ama ni maslahi yao peke yao? Mimi nimekula kampeni na kule Narok, mimi mwenyewe nasikia mwingine anapiga piga anajipiga mdomo kule. Mimi mwenyewe nimekwenda pahali wale Wakalenjin wako, nimeweka library, nimeweka computer center hapo mahali inaitwa Emurua Dikirr kwa mashule huko, nina sponsor watoto hao, okay?
Naam.
Kwa sababu wakati tulikuwa tunapiga campaign team nini, ukijaribu kwenda kwa ile mikutano kubwa ni watoto wamejaa hapo hivyo unemployed watoto. You know that thing is so painful to me, my friend.
Naam. Naam.
Ukikuja pia pande nyingine ya Central, tuongee tu ukweli, the majority, kuna class mbili, zile class, kuna elites na kuna wengine wala wa chini, okay?
Naam.
Ndio unaona hata kasa some militia groups start coming up. Why? Because people are desperate. And the truth of the matter is that hizi ethnic mbili, badala tu viongozi wao wajaribu kukuja na policy ile ambayo itahakikisha hao wamejimudu kimaisha, ni kupiga Olekina kusema ati is a tribalist.
They're just there. Mheshimiwa, tu kwa rakopesi kwa sababu ya muda, BBI take yako ni gani?
Nasikia?
Kwa sababu tumeona kwamba magavana ambao wamehusishwa na ufisadi ndio ni magavana ambao wanaenda kwenye ile mikutano. Je, ni mikutano yakaweza kuyasafisha na wewe mwenyewe?
Wacha nikueleze na Wakenya tafadhali munisikize.
Naam.
Katika katiba tuko na kipengele cha 226, 226, article 226 subsection 5.
Naam.
Kwa sababu umeuliza swali ambaye ni la muhimu, umeniuliza je, hawa magavana ambaye tu, pengine umesema wamehusishwa na ufisadi, hao ndio hao wenyewe ndio wako kwa mstari wa mbele wakijaribu kufanya nini? Kutafuta ile mwelekeo. Wacha nikueleze hii kipengele inasema hivi. Inasema 2265. Inasema hivi. Na hii, if the holder of a public office, including a political office, directs or appropriate the use of public funds contrary to the law or institutions, the person is liable for any loss arising from that use and shall make good the loss, whether the person remains the holder of the office or not.
Naam.
So Wakenya msijali, mimi nimefurahi hawa magavana wametoka, wamekuja ndio tuweze kusema wote, lakini kila mtu anabeba msalaba wake bwana mwenyewe.
Mwenyewe. Mwisho wa siku nyinyi ndio mjue.
Mwisho wa siku mtajua tu.
Kwa sababu naam.
BBI, wacha nikueleze BBI in short. BBI is the best thing that could have ever happened to this country. Na ndio inapasa sasa, hata namshukuru sana Mutahi Ngunyi kwa sababu alisema hata hii NCIC wache iwe disbanded. Why? Because itupatie nafasi tuzungumze. Tuzungumze, tuseme yale ambaye imetukera, ile ambaye imetuharibu maisha yetu.
Conversation ianze
That is the opportunity we have. And of course, mimi I will take that opportunity and I will explain everything that has affected to our people and talk about it, and I'll maintain, I will respect the rule of law.
and talk. This is you yesterday, Mheshimiwa.
This guy William Ruto will be impeached soon. We will prepare the motion soon.
Boss, wacha nikueleze. Hiyo ni kitu ambaye mimi nimeshangaa kabisa duniani. Yaani kila siku bwana, jamaa anaamuka ni kutukana na tu. Anaita wengine sijui ati wanawaita nini sijui ati wanavuta bangi, ati hii bangi, ati hii nini witchcraft inaitwa nini?
Mganga.
Mganga. Okay?
Alafu na reggae.
Ati na hii reggae, ati we will stop this reggae. Mbona jamaa amekasirika? Hata jujuzi namuuliza Bwana Ruto, mbona umekasirika? Ukiamka tu leo umekasirika. BBI umekasirika. 2022 umekasirika. Kila kitu yote ni kukasirika tu.
Hasira inaweza fanya mtu akuwe impeached, mheshimiwa.
Tafadhali bwana, yes. You know what? It causes a lot of other things like insubordination. Kwa sababu the president who is your boss. You know, insubordination is very serious. Kama wewe saizi na uko na mkubwa wako kila saa ikwambia usifanye hivi, usicheze hii music.
Alafu mimi nafanya tu.
Lakini wewe unafanya hivyo tu. Hiyo inamaanisha nini? What does that mean?
Humheshimu kiongozi.
Hamna heshima. So really, let me tell you, as a student of political science, because I'm a political scientist or a student of political science, you have to look at comparative analysis.
So out of
You look at other countries, what has happened, other leaders in the past, what has happened. Okay? Let me tell you, there is one basic principle ambaye kila kiongozi lazima asome. 48 Laws of Powers. Ambaye ya kwanza inasema you can never outshine your master. Kuna vitu tu zile ambazo you look at them and say, hey boss, hapa hivi ni too much.
Yani common sense.
Common sense. Because wewe sasa na mimi tukizungumza tuhakikiane ya kwamba yenyewe ile vitu tunafanya ni ya kusaidia Wakenya.
No.
Mwenzako aje hapa hivi iwe ni contrary tu. Sisi wawili tunaweza shikana tuseme boss, tutoe huyu jamaa hapa.
Na inaweza fanyika.
Inaweza fanyika.
Thank you so much, Senator, for talking to us this morning.
Thank you, appreciate it.
All the best.
Karibu.
Sijui unaenda mahakamani kesho ma?
Kesho. Kesho Wamasai wote wakuja na Wakenya wote wakuja. Kesho tuko huko Mlimani and my stand remains the same. I respect the rule of law.
No.
And I'm saying land use policy. Na wacha wakuje sasa, unajua vizuri. Wacha tusiongee sana.
Imekuwa bunge la maisha na imekuwa tamu sana.
Asante.